Konde boy kwenye darkness when ni kendo professional wa kuhendo.
Funny boy, hivi unasokota jicho lako legelege linadondoka.
Mzigo unakwenda kwa jina la Paranawe. Lilikuwa bonge moja la ngoma. Kuna baadhi ya watoto wameingia huko mitandaoni juzi na wameanza kufuatilia mziki, pengine juzi wanaweza wakawa wageni kabisa wa hii ngoma. Cause najua na mashabiki ambao wananifuatilia, kuna wengine wamezaliwa mpaka mwaka 2020. Ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. Mzigo unakwenda kwa jina la Paranawe, as I told you, ilikuwa ni ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha Chui Vanny Boy Rayvanny. Kipindi hicho Harmonize hajaanza kujiita Tembo wala Rayvanny hajaanza kujiita Chui. Ilitoka Disemba 5 mwaka 2018. Lilikuwa bonge moja la ngoma. Huenda Harmonize na Rayvanny wakakifanya kile ambacho kaka zao, na maanisha Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA, walishindwa kukifanya. Nazungumzia kugeuza ile beef kuwa biashara. Geuza beef wakafanya kazi pamoja na vitu vingine kama hivyo. Diamond pamoja na ALIKIBA wameshindwa kabisa kwenye hiyo sekta. So huenda kwa hali ninavyoiona sasa hivi, Rayvanny pamoja na Harmonize wanaweza wakafanya ngoma, na nimekuja kukuandaa kisaikolojia, ujue kabisa kwamba huenda muda wowote ule kuanzia sasa, kwa ninavyomjua Harmonize, kwa ninavyomjua Rayvanny, wote wana uchu wa kutoa hit song, na Harmonize anajua kutumia opportunities vizuri. Kwa hiyo nadhani wao wawili wanaweza wakafanya kazi pamoja na hiyo kazi ikambeba Harmonize pia ikambeba Rayvanny. Pia tutegemee kwenye moja kati ya show ya Rayvanny, kwa hali ninavyoiona, Harmonize akapanda, au kwenye moja kati ya show ya Harmonize Rayvanny akapanda kama surprise, tutegemee hilo. Kwa nini nimekuambia wanaweza kufanya kitu ambacho hapo mwanzo ALIKIBA na Diamond Platnumz walishindwa kukifanya? Ni kwa sababu kuna muda nilikuwa naona kabisa Diamond Platnumz yuko tayari kugeuza ule ugomvi wao kwa biashara, wafanye kazi pamoja, wafanye shows pamoja, kama ambavyo tunaona huko nchini Nigeria, Davido na Wizkid, au Davido na Burna Boy, au Burna Boy na Wizkid. So hapa Bongo kidogo hali haikuwa hivyo. Nilikuwa naona ALIKIBA hayuko tayari kabisa kumaliza tofauti yake hiyo pamoja na Diamond Platnumz. I don't know. Kuna kipindi Diamond Platnumz alikuwa anamuinvite kabisa kwenye show zake, lakini ALIKIBA alikuwa hayuko tayari kabisa ku respond. So kile ambacho Diamond na ALIKIBA wameshindwa kukifanya tutegemee kwa Rayvanny pamoja na Harmonize. Ni baada ya siku ya jana hapa, ilikuwa juzi kumradhi, Harmonize kukiri kwamba Rayvanny ni msanii wake pendwa, anampenda sana Rayvanny. Kwa hiyo jiandaeni kisaikolojia jamani, kwa ngoma mpya ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Unahisi itakuwa ngoma kubwa kiasi gani? Nadhani inaweza ikatikisa hapa East Africa. Ila Diamond na ALIKIBA wakibahatika kufanya ngoma bara lake litakuwa sio la nchi, itatikisa ulimwengu. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.